Niliwaambia kwamba nitatafuta marafiki ambao nitashirikiana na wao na tuweze kubadilisha maisha ya watu wa eneo hili, kuanzia kwa masomo, kwenda kwa afya, kwenda wapi, kila mahali, kila pembe ya economy yetu ambayo inahusu watu wa huu mji. Niweze kuwashukuru sana kwa kukubali kutembea na mimi katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata uji, ambayo program ambayo tumeita West Bukusu Uji Program. Nafikiri wakati nilikuwa naambia watu kwamba hili litawezekana, mgeni wetu wa heshima Waziri Mamili, waziri wetu wa elimu Bungoma County, wengi walikuwa wanasema itawezekana namna gani? You know, it's not possible kupatiana uji ya kufeed the whole term kwa shule zetu zote kuanzia ECD mpaka class 3, grade 3. Lakini hii leo nimekuja kuhakikishia watu kwamba hayo yote yanawezekana. Hiyo inawezekana tu iwapo MCA ambayo mlipigia kura ako na mpangilio. Na nafikiri mimi niko na mpangilio kidogo, ama mnaona namna gani? Sasa niko na mpangilio kidogo. Yeah, na nataka nishukuru ile kamati ambayo imepanga haya maneno. Si kufanya peke yangu, nilikuwa na kamati imeweza kufanikisha hii siku. Nataka in a very special way niwashukuru kwa kuhakikisha Mwalimu Mwelu, Mwalimu Nyongesa, Madam head wetu wa Momo, ningependa niwashukuru sana kwa kufanikisha hii siku. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa for the launch of this program. Tumekuwa na program mingi ya masomo, tulianza kupea sukari walimu, na leo hii nataka kuhakikishia kwamba hiyo program yetu ya sukari iko inaendelea kuanzia hii siku ya leo. Walimu mtakuwa na sukari yenu kuanzia hii siku ya leo. Watoto wetu kuanzia ECD mpaka grade 3 wakinywa uji yao. Sisi walimu nasi katika shule zetu tutaka tuhakikishe kwamba, you know, wakati itafika end of the year, tutaanza kuulizia mambo ya performance, kwa maana sisi kama viongozi tutakuwa tumefanya kazi yetu, ama namna gani?
When we started and we were planning this program, we saw that most children were not coming to school because of lack of food, especially lack of breakfast. And therefore we requested the MCA to come up with a program. So the MCA has come up with a program of uji for ECD pupils, grade 1, 2, and 3. Also, he has come up with a program of teachers sugar. We call it sugar for job. And therefore, this has made even teachers to stick in schools. Those who have been longing to go out for breakfast can now stick in schools and take tea together with the head teacher. And as long as Job continues to be the MCA of West Bukusu. Therefore, I request the wenyeji wa West Bukusu ya kwamba waendelee kumfanya Job awe MCA wa ward hii, so that the children can continue having porridge and the teachers can continue taking tea.
Kwa majina mimi naitwa Irene Kupar. Mimi ni Assistant County Commissioner 1, Kimaeti Sub County. Nimekuja kurepresent our DCC ambaye alikuwa na mkutano leo huko Bungoma. Shukuru sana kwa hii mpango ambao umelete, kwa sababu inasaidia wanafunzi wetu. Tunashukuru sana kwa this noble idea ambayo umelete kwa West Bukusu Ward. Watoto wetu najua watasoma vizuri na pia watakuwa na njaa ambayo itawafanya wasisikie kitu chochote ambacho wakikuwa kwa class. Tunasema ni asante sana. Sisi kama administration tunakuunga mkono kwa vyovyote ambazo unafanya, ili kwa sababu itasaidia watoto wetu waweze kupata masomo mazuri.
Na walimu 222 against 12,645 learners. Tumelemewa sana upande wa walimu, whereby you will find that in some ECD public centers, we only have one ECD teacher handling over 150, above 150 learners, whereby there is a challenge.
Ukipata ya kwamba watoto wa chekechea wanapenda sana kufanya hapa na pale, washike hiki na hiki, na utapata ya kwamba mwalimu mmoja kumfikia tu huyu mtoto na pia amfikie mwingine ni challenge kubwa sana, ni changamoto sana.
His Excellency the Governor has given direction. He has talked of we have to have people progress. But it's us now putting things in order. So it's the executive, my office, and the assembly. Let's hope when we work together, we'll find a way. What Mheshimiwa has said, I am really in agreement. Mukhamanyile ta ese mwalimu. Mala ese naisomia ECD. So I go to assess. I know what you go through. Tutasaidiana, tutafaana. Muwe na imani. Tuko pamoja, tutasaidiana. Kwamba tunajua, His Excellency anajua, mambo sasa ni afisi yangu na waheshimiwa hawa, tuone kwamba tutasaidiana namna gani, but mwakani tuna uhakika kwamba there will be progression.